Kwa majina naitwa Mboka Mwakitwile, ni katibu wa kamati hii, pia ni mjumbe kutoka chama cha wafanyakazi COTOT. Mustakabali mzima ambao tunaenda kuzungumzia leo kwenu nyinyi waandishi wa habari ni juu ya upotevu au kupotelewa na kiongozi wetu Mr. John Materu. Mpaka tunazungumzia hapa kuwaita nyinyi waandishi wa habari ni siku ya tatu toka ameondoka katika hali ya kawaida, akiwa pale katika utendaji wake ofisini kwake alichukuliwa na watu wasiojulikana. Mpaka dakika hii hatujui alipo mwenyekiti wetu. Kwa niaba ya madereva Tanzania tumeona ni vema tutoke tutoe kilio chetu ili kiweze kufika sehemu husika. Jambo la kwanza, hatuelewi alipo na ni kwa nini ametoweka katika mazingira ambayo hatuelewi. Tumeenda vituo vya polisi hatujamuona. Kwanza niweze kutoa shukrani kwa jeshi la polisi kutoa ushirikiano kwamba na wao hawajawa na taarifa kwamba huyu kiongozi wetu yuko sehemu gani. Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye tamko la madereva Tanzania. Tunatoa tamko kama ifuatavyo. Leo Jumapili tarehe 8 tunaviomba vyombo vya usalama, jeshi la polisi, wamiliki pamoja na sisi madereva, tunatoa tamko kama ifuatavyo. Kuanzia leo mpaka ifikapo kesho Jumanne, tutasimamisha shughuli kwenda kumtafuta ndugu yetu huko alikojificha, huko alikopelekwa. Kwa hiyo tunaomba jeshi la polisi lishirikiane nasi, vyombo vya dola vishirikiane nasi kwenda kumtafuta huyo bwana huko aliko. Kwa hiyo tunasimamisha huduma kuanzia Jumanne kama hatapatikana kuanzia hii leo. Wamiliki hatuna ugomvi nao, vyombo vya dola hatuna ugomvi navyo, ila tunavialika vyombo hivi kwenda kumtafuta ndugu yetu. Hatuna ugomvi na serikali, hatuna ugomvi na wafanyabiashara, ila kuna maandiko hata kwenye Biblia nazungumza kwamba tunajifunza kwa Biblia. Kama mimi Mkristo, imeelezea kuna mtu alikuwa na kondoo 100, kondoo mmoja akapotea. Katika kondoo 100 akawaacha wale 99, akaenda kumtafuta yule kondoo aliyepotea. Vivyo hivyo hata sisi tunaacha kondoo wengine waliopo, tunaenda kumtafuta huyu ndugu yetu aliyepotea huko aliko. Kwa hiyo tutaendelea kuanzia Jumanne mpaka hapo atakapopatikanika, tutakuwa tayari jukumu tujue kwamba kitu gani kinachoendelea.
Jina langu naitwa Yohana Mwanyaga, ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya TATAMATA, taasisi ya taifa ya tasnia ya madereva wa malori, mabasi, IT. Wa leo tunazungumzia jambo moja tu la kutekwa aliyekuwa mwenyekiti wetu ambaye alisimamishwa kwa muda, Godlove John Materu. Alipigiwa simu kwamba njoo hapa ofisini kwako, kuna watu wanataka kujiunga na taasisi yenu, lakini ikaonekana kuna gari nyeupe ambayo hatukuweza kuijua namba, watu wakamchukua wamempeleka kusikojulikana. Sasa basi sisi kama alivyotangulia kusema katibu wa kamati hii, hatuna mengi ya kusema zaidi ya kwamba tunawaomba wahusika, kwa sababu serikali kazi yake ni kuwalinda, jeshi la polisi kazi yake ni kuwalinda raia na mali zao. Tunaomba tushirikiane Kumtafuta huyu kiongozi wetu mpaka tuhakikishe anapatikana. Apatikane, kama ana makosa kwa yale aliyoyaongea, apelekwe kwenye vyombo vya ulinzi, vyombo vya sheria, apelekwe mahakamani, mahakama itafsiri sheria, iangalie kama ana hatia, basi awajibike kwa makosa yake. Hilo ni moja. Lakini la pili, kabla ya kukamatwa watu kama wanakamatwa wa viongozi, serikali imeiomba sana ijiulize kwa nini nafikia watu wanakamatwa, hasa viongozi wa madereva. Kwenye nchi hii madereva ni kama watoto yatima, hawasikilizwi. Leo hii sekta ya uchukuzi wameachiwa Waarabu, wanafanya wanavyotaka. Dereva anapakia mafuta, temperature kuanzia asubuhi jioni, hakuna chombo kinachosimamia. Dereva anapata loss huko, anaenda loss by meter. Dereva anaambiwa allowable yake ni lita 100. Serikali haijaweka allowable. Dereva anakatwa allowable lita 100, lakini huyo transporter hatujaambiwa yeye anakatwa kiasi gani. Sasa tunaiomba sana serikali isimamie hii sekta ya uchukuzi, isiwaachie Waarabu wakafanya wanavyotaka. Leo madereva wamekuwa ni maskini, wapangaji wa nyumba wajenge nyumba zao, kila siku ni kulipa madeni, kitu ambacho kwenye nchi nyingine haya mambo huwa hayakubaliki. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie kwa namna ya kipekee hii sekta iweze kuangaliwa, isimamiwe, ili madereva waweze kufaidi matunda kwenye kazi yao.